Ambavyo tuliwapa taarifa kwamba tuna vitu tofauti ambavyo tutavizungumza leo, lakini kwanza tuanzie na kile ambacho kinahusiana na soka la ufukweni kwa maana ya timu ya taifa ya beach soccer ambayo inajiandaa kuelekea pale Misri. Tunaye kocha wa timu hiyo ya beach soccer Boniphace Pawasa ambaye atatueleza kuhusiana na maandalizi pamoja na mambo mengine ya kuhusiana na timu hiyo ya beach soccer. Karibu kocha.
Asante. Habari ya asubuhi ndugu wanahabari. Awali ya yote nitangulize kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo mmepata kuangalia kwenye vyombo mbalimbali au kwenye vyombo vyetu vya habari, mnamo juzi Jumapili, baada ya Tanzania kuqualify kwenye AFCON ya beach soccer Africa, juzi kukawa kuna utaratibu wa makundi ulifanyika pale mjini Cairo, Misri, na kwa bahati nzuri au mbaya Tanzania tukiwa miongoni mwa timu 8 ambazo zitakwenda kushiriki katika mashindano ya AFCON ya beach soccer, tukawa tumeangukia kwenye kundi B, ambapo ndani ya kundi B tukawa tumepangwa pamoja na Senegal, yeye ni bingwa mtetezi. Tumepangwa na Nigeria finalist mwaka jana, pamoja na Libya. Kwa nadharia ya haraka haraka unaweza ukaangalia experience, uzoefu wa timu hizi, exposure ya wachezaji wao. Wamekuwa mara kwa mara wakienda kwenye World Cup kwenye miaka takriban mitatu wakienda kwenye World Cup ya beach soccer. Wenzetu wawili hawa Senegal na Nigeria, na sisi tunaingia kama underdogs. Lakini tu niseme kwa niaba ya taifa la Tanzania, kwa majukumu niliyopewa ya kuongoza timu ya taifa ya beach soccer, tunasema tumeshaingia kwenye uwanja wa vita. Nia tunayo, sababu tunayo, na tunawaahidi wa Tanzania tutaweza kuwaangusha, kwa sababu unapoingia kwenye uwanja chochote kinaweza ikatokea. No matter exposure, no matter experience uliokuwa nazo, hatutaogopa mtu yoyote, lakini tutaheshimu kila timu ambayo ipo kwenye kundi letu. Baada ya kusema hayo, niseme tu nipate fursa hii nitangaze majina ya wachezaji ambao wataanza mazoezi siku ya Jumamosi katika viwanja vyetu vya Coco Beach, na utaratibu mwingine tutaweza kusema baadaye, lakini kwa sasa tutaanza mazoezi katika viwanja vya Coco Beach siku ya Jumamosi, na tutaendelea na mazoezi ikiwa kama sehemu ya maandalizi ya kuweza kuanza kujiwinda na mashindano ya AFCON. Lakini likewise ni kwamba tarehe 21 tuna mashindano yanayoitwa Copa Dar es Salaam. Tukio la Copa Dar es Salaam huwa linafanyika kila mwaka katika viwanja vya Coco Beach, na ni tukio ambalo linaandaliwa na TFF na ni international friendly match. International friendly match hii itakuwa inaalika nchi tofauti tofauti kila mwaka kutokana na wale watu ambao watakaokuwa wako tayari kuja kushiriki haya mashindano. Mashindano yetu tunategemea yakafanyike tarehe 21 mwezi huu Novemba, na yatashirikisha takriban nchi 6. Nchi hizo ni pamoja na Seychelles, South Africa, Malawi, Uganda, Tanzania sisi pamoja na Zanzibar ambaye ni bingwa mtetezi. Na moja kati ya malengo ya kurudisha mashindano haya ya Copa Dar es Salaam nyuma ni katika harakati ya kuweza kutengeneza mazingira ya wachezaji wetu kupata mechi nyingi za kutosha kabla ya kwenda kwenye mashindano makubwa, lakini vile vile kuwatengenezea exposure na kuwaweka vizuri tayari kabisa kwa kwenda kufanya vizuri na kupeperusha bendera ya nchi. Wachezaji ambao wamepata fursa ya kuingia kwenye kikosi cha beach soccer ni Ibrahim Abdalla, goalkeeper, yeye ni mchezaji huru. Ahmed Juma Abui, goalkeeper, yeye anatokea Zanzibar. Juma Ibrahim, captain, yeye ni mchezaji huru. Roland Msonjo anatokea Mbao FC. Samuel Salonge anatokea Reha FC. Yahaya Tumbo, yeye ni mchezaji huru. Jarubu Juma anatokea chuo cha DIT. Almada A. Almada, yeye anatokea Zanzibar. Sudi Ame Sudi anatokea Zanzibar. Alpha Tindise anatokea DIT. Kashiru Sarum anatoka Kagera Sugar. Musa Hassan Mgosi anatokea Simba.
Ali Humudi Badru Bale anatokea Zanzibar. Mohamed Makame Silima almaarufu Mula anatokea Zanzibar. Shafi Musa anatokea Magereza, Dar es Salaam, timu ya Magereza. Justin Anthony anatokea timu ya Magereza, Dar es Salaam. Saif Mwinyi mchezaji huru, na Juma Kaseja goalkeeper anatokea KMC. Benchi la ufundi litakuwa kocha mkuu head coach Boniphace Pawasa, atasaidiana na Adam Katwila, yeye assistant coach. Manager wa timu atakuwa Deogratias Lucas, na daktari atakuwa ni Dr. Zuberi, na kocha wa magolikipa atakuwa ni Frank Mutego ambaye anatokea Magereza. Kwa hiyo hao ndio wachezaji na benchi zima la ufundi la beach soccer ambao litaanza tayari mazoezi yake siku ya Jumamosi kujiwinda na mashindano ya AFCON yanayokwenda kufanyika kuanzia Novemba, Disemba 8 pale mjini Cairo. Asanteni sana. Tunaanza na light training kwa maana tutaanza mazoezi Jumamosi ya kwenda na kurudi kwa takriban one week, kwa sababu kumetokea mgongano wa kama mnavyojua, beach soccer haina sponsorship na imekuwa ikisaidiwa kwa 100% na shirikisho. Kwa namna ambavyo ratiba ya shirikisho ilivyo, tuna maandalizi ya mechi ya AFCON ya qualification ya 11 football, hali kadhalika tuna timu ya under 17 inajiandaa kwenda COSAFA. Likewise tuna mashindano pia ya Olympic qualifier. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tutatoa taarifa rasmi lini watu wanaingia camp, lakini kwa sasa hivi tunaanza mazoezi ya kwenda kufanya mazoezi Coco Beach na kurudi nyumbani hadi hapo tutakapoweza kupata fursa au facilities ya kuweza kuingiza timu kambini, tutatoa taarifa rasmi.
Katika timu ulizozitaja, Sudani ni Sudani, South Sudani au wa?
No, no Sudan. Nimesema Seychelles. Na tunalitambua hilo la awali wakati tunajiandaa mechi ya kucheza against South Africa. Wachezaji hawa wote ni mmoja kati ya miongoni mwa wachezaji ambao tulikuwa nao. Tunatambua majukumu yao. So excuse ya siku moja ukishafikia kwenye jukumu la timu ya taifa, ningependa tu kuliweka bayana kwamba unapopata fursa ya kuichezea timu ya taifa ni lazima uweke Utanzania wako taifa mbele. Kwa hiyo naamini kabisa tutafanya utaratibu ambao unatakiwa. Kwa mfano sasa hivi tayari tumeshaandaa barua za kuweza kupeleka kwenye timu zao, ndio maana tumesema tuanze mazoezi Jumamosi. Lakini kwa wale ambao watakuwa wana shughuli ambazo zimeingiliana, kwa sababu ndio tunaanza mazoezi, tunaweza tukatoa excuse kwa this first week, lakini once tutakapokuwa tumeingia kambini ni kwamba hatutakuwa na excuse yoyote. Tutakachokuwa kufanya ni lengo letu moja, kuweza kuiwakilisha nchi yetu na si vinginevyo.